Hii ni Dondoo Michezoni, 9 kamili mpaka 9 dakika 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Tunakutana hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha kila engo, kila nyanja katika habari za kimichezo. Na hii leo tunakwenda kujikita pale England ambako tunakwenda kuitazama michezo miwili ambayo inakwenda kupigwa weekend hii, Manchester City na Fulham, lakini pia Manchester United atakuwa anamkaribisha Arsenal. Hawa wote wanakwenda kugombea ubingwa wa ligi kuu England, ambako Manchester City anahitaji ushindi ili kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anakwenda kuwa bingwa kwa msimu huu, lakini pia Arsenal pia akihitaji ubingwa ushindi dhidi ya Manchester United ili kuhakikisha kwa namna gani pia anakwenda kuwa bingwa kwenye msimu huu. Tusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea kwa michezo hii miwili. Mmoja utapigwa hiyo kesho, lakini pia mwingine utakwenda kupigwa siku ya Jumapili. Adolf Matuta ndio jina langu, lakini pia niko na Thabiti Litanda pamoja na Chazi Domayo. Kwa namna moja ama nyingine tutakwenda kupita ili kuhakikisha kwa namna gani pia unakwenda kujua nini ambacho unapaswa kukifanya kwa kile ambacho pengine timu hizi zinakihitaji zaidi. Thabiti, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kawaida, uzima.
Mungu yu mwema.
Weekend hii tunakwenda kutazama Manchester City na Fulham. Manchester City anakwenda kucheza mchezo wake wa 36 ikiwa itakwenda kusalia michezo miwili kwenda kumfikia Arsenal, ambako Arsenal pia anakwenda kucheza mchezo wake wa 37 dhidi ya Manchester United. Tutegemee mchezo wa namna gani hiyo kesho dhidi ya Fulham ambako City anahitaji ushindi kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anakwenda kuwa bingwa msimu huu.
Ya, tutategemea mchezo mzuri tena mchezo wa wazi ambao sidhani kama utakuwa wa upande mmoja katika, yani mmoja atakaa, yani mmoja akae nyuma akimsubiri mwenzake. Naona kabisa hata Fulham itacheza kama ilivyo sifa yake ya kufunguka. Tukumbuke michezo, kuna mchezo alicheza na Spurs siku si nyingi, Fulham alimpiga Spurs goli 3-0. Alionyesha jinsi gani ana uwezo wa kushambulia na kubishana na timu kubwa ya aina yoyote. Hata hivyo Spurs nini, Fulham sio timu kaliba ambayo inaweza inapenda kukaa nyuma, nayo inatamani sana kushambulia. Kwa hiyo Man City atapokea upinzani mkubwa kutoka kwa Fulham, lakini yote kwa yote Guardiola na timu yake wamekuwa bora sana siku za usoni za hivi sasa, hasa kuelekea katika kipindi hiki cha mbio za ubingwa. Na Man City ubora wake naona utakuwa zaidi kwenye eneo la kiungo, hasa kwa Kevin De Bruyne. Kwa nini? Yeye amekuwa mzuri sana pindi anapopata mpira katikati ya kiwanja kukimbia nayo kwa spidi, sababu sio mzuri kwenye kudribble, ila ni mzuri kwenye kukimbia na mipira. Anaweza akaeka ndefu akakimbia nao na akaeka pasi sahihi. Fulham wanapenda kushambulia kila wakati. Naona huo utakuwa mwiba mchungu sana kwao, lakini yote kwa yote nafasi nampa zaidi Manchester City kushinda goli 3 na kuendelea.
Yes, ni Manchester City dhidi ya Fulham. Thabiti Litanda akiwapa nafasi kubwa kweli kweli Manchester City kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wao wanaweza kupata ushindi katika mchezo wa hiyo kesho. Charles Domayo, mambo vipi?
Wapo niambie.
Kama kawaida Manchester City hiyo kesho dhidi ya Fulham, unafikiri City anaweza akaenda kwa namna gani kuhakikisha anakwenda kupata ushindi na kumkaribia Arsenal au kumvuka Arsenal, kwa sababu kesho akishinda anakuwa juu ya Arsenal, kuhakikisha kwa namna gani pia yeye anakwenda kuutwaa ubingwa huu ambao kwa hivi sasa yeye ndo anashikilia katika ligi kuu pale England?
Tukumbuke kwanza Man City kabakisha mechi tatu, Arsenal kabakisha mechi mbili.
Yes. Mbili.
Lakini kuhusu kuelekea ubingwa ni timu ambazo kila timu inataka kupata matokeo ndani ya mechi zake.
Kabisa.
Binafsi naona lineup ya mwalimu ambaye Guardiola kuhusu kesho atakuwa na lineup ambayo inaelekeza kwamba timu gani, yani jinsi gani ya kucheza uwanjani. Tukizungumza lineup ambayo inaelekeza ni lineup ambayo itakuwa ina taswira nyingi sana ya kushambulia kuliko kuzuia, kwamba kinachotakiwa hapa ni magoli, lakini magoli unapata kwa kuzuia? No, lazima ushambulie. Kwa hiyo binafsi katika lineup ya mwalimu naona kabisa lineup itakuwa ya kushambulia zaidi. Binafsi naona kabisa Man City watakuja kwenye swala la kushambulia kupitia pembeni. Kuna sasa hivi Grealish yupo vizuri, Foden yupo vizuri, na maana tutapitia pembeni kutanua uwanja.
Yeah.
Principle moja kubwa sana ya kushambulia ni kutanua uwanja. Ukitanua uwanja na maana unapata ile mianya ambayo ipo ni kubwa sana na kuweza kupitisha pasi. Kwa hiyo binafsi naona Man City watakuja kwa njia ya kushambulia zaidi kupitia pembeni.
Manchester City ndiyo ambaye anapewa nafasi kubwa. Huoni kana kwamba itakuwa changamoto kubwa sana kwa City endapo wataenda na mindset ya kwenda kushambulia zaidi, kama alivyosema Charles Domayo, kana kwamba kesho City hana cha kupoteza. Kikubwa zaidi anahitaji kupata ushindi ili kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anakwenda kuendelea kushindana na Arsenal kuhakikisha mpaka mwishoni mwa msimu yeye anakwenda kuwa bingwa. Huoni kana kwamba hii pengine Itakuwa tatizo kwa Manchester City endapo atakwenda kwenye mindset ya kushambulia zaidi na si ile mindset ya kulinda.
Ya, hata kama atashambulia kwa kiasi gani, lazima swala la kujilinda liwepo, na unaona litakuwa ni swala la timu nzima. Kwa hiyo Guardiola atawaambia kwa tunaenda kushambulia, lakini ni muhimu na sisi kwenye tuwe makini kwenye kujilinda, na swala la kushambulia ni mpira wa Manchester City. Kama aliweza kutoka nyuma katika mechi dhidi ya Madrid zote mbili, siamini kama anaweza akaja kujiami dhidi ya Fulham. Na hii mechi inahitaji alama tatu. Alama tatu unazipata vipi? Amezungumza Charles, lazima ushambulie upate magoli, na pia Arsenal katika idadi ya magoli amemwacha kidogo Manchester City. Kwa hiyo pia itakuwa ni nafasi nzuri kwa Manchester City kuscore goli nyingi na kuleta yani kumkaribia Arsenal. Huwezi ujua ubingwa dakika ya mwisho utaamuliwa na nini. Pia ukirudi katika mechi zilizobaki za Manchester City, yupo West Ham, Tottenham na hii ya Fulham.
Fulham.
Mimi naamini katika hii mechi ya Fulham ndo ni rahisi sana kwenye kutafuta magoli kuliko mechi dhidi ya Tottenham, sababu Tottenham ni mpinzani halisi wa hizi timu kubwa kabisa ambazo zinagombea ubingwa licha ya kuyumba katika mechi hizi mbili tatu. Kwa hiyo unaona ni mechi nzuri ya kuchukua magoli mapema, na swala la kushambulia mimi naunga mkono kwa 100%. Haitokuwa tatizo endapo atamiliki mpira na akishambulia atapata anachokitafuta.
Yes, ni Manchester City dhidi ya Fulham, mchezo ambao utapigwa majira saa 8:30 za mchana, na michezo hii ambayo inapigwa majira ya mchana huwa inakuwaga michezo migumu kweli kweli kwa timu kubwa ambazo pengine zikawa zinahitaji matokeo. Ikumbukwe Liverpool na Crystal Palace, Liverpool alipoteza mchezo ambao ulichezwa majira saa 8, Liverpool akapoteza. Kwa hivi sasa imeonekana kwenye mbio za ubingwa Liverpool hayupo kabisa, mbio zikiwa zimesalia kwa Arsenal na Manchester City. Lakini pia Jumapili kutakuwa kuna mchezo mwingine, Manchester United na Arsenal, mchezo ambao utakuwa mgumu kweli kweli kwa Arsenal kuhakikisha kwa namna gani ambavyo unaweza kumpatia ushindi na kuendelea kubaki kileleni na kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anamchallenge Manchester City katika eneo la ubingwa. Charles, tutegemee mchezo wa namna gani na nini ambacho Arsenal wakifanya ili kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Manchester United? Ikumbukwe mchezo wa awali Manchester United akapoteza kwa mabao 3-1.
Binafsi inategemea ni mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa Arsenal, lakini ugumu wake unategemea na ubora ambao ataamka nao Manchester. Tunazungumza ugumu kutokana na hizi timu kubwa, lakini tukizungumza kwenye pichi kidogo Manchester sasa hivi kidogo kama wameshuka kidogo kwenye ubora wao. Kwa hiyo binafsi naona ni mchezo ambao Arsenal wanaweza kutumia kucheza mpira ili kupata matokeo, lakini Arsenal kwa sasa hivi tumeona kabisa ni timu ambayo inaweza kutengeneza zile mbinu ndogo ndogo ndani ya uwanja kufanya vizuri. Tumeona kabisa sasa hivi kuhusu Arsenal kwenye swala za kama la kona. Kona Arsenal wanatokea nyuma. Yaani wanatokea nyuma ya madefender tuseme wanakaa nani kupiga kona. Wakitokea nyuma na maana kwenye sehemu ambayo ya lango la goli wanaacha wachezaji wa timu pinzani wabaki wao wapo watupu.
Wao wenyewe.
Ina maana jinsi wanavyofanya hivyo wale wachezaji wa timu pinzani ambao ni mabeki wakiwa mtu ambaye yupo pembeni hivi wanamuona, na maana mtu ambaye anatokea nyuma hawajui wamkabe vipi. Mwisho wa siku wanakuja kuvamia goli na kusababisha kupata matokeo sana. Na isitoshe mechi iliyopita ya Arsenal na Manchester tumeona kabisa goli ambalo amepiga Rice ni goli lilitokea kwenye sehemu ya kona. Binafsi naona mechi ngumu sana kwa Manchester, ingawa kwa hivi karibuni Arsenal hawajapata ushindi ndani ya Old Trafford kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo binafsi naona mechi ngumu kihistoria, lakini hata kwenye pichi inaweza kuwa ngumu vile vile.
Unadhani Manchester United anaweza kaenda kumzuia Arsenal katika mbio zake za kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu pale England?
Ya, tukiongelea mpira hilo swala linawezekana, lakini tunapata ukakasi tukirudi kwenye yani performance za timu zote mbili. Arsenal wamekuwa bora katika kila kitu, kwenye kudefense, kwenye eneo la kiungo, wana jinsi wanavyocheza pale kwenye kujenga mashambulizi, na hata watu wa juu wamekuwa bora sana, hasa Kai Havertz, Trossard na Bukayo Saka. Hata Martin Odegaard ameonekana akiscore mara kadhaa, lakini kwa hiyo Manchester United wanahitaji kujizatiti na kuwa makini ndani ya dakika zote 90 ili wakitaka tu kuwazuia Arsenal, lakini naona ni mfupa mgumu sana kwa Manchester United. Wanahitaji commitment ya hali ya juu, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, kwa sababu watakapotoka tu mchezoni walau kwa dakika moja, Arsenal watawafanya kitu ambacho wao wenyewe hawatakuja kuamini. Lakini kwa mpira uwezekano upo, wanaweza wakawazuia endapo wakiwa makini.
Yes, hiyo ni michezo miwili ambayo inakwenda kupigwa weekend hii, Manchester City Na Fulham, lakini pia Manchester United na Arsenal. Michezo hiyo itapigwa siku tofauti tofauti. Jumamosi Manchester City na Fulham, Jumapili Arsenal na Manchester United. Old Trafford au kwenye matofali ya kuchoma, nani ambaye anakwenda kuibuka na ubingwa au na ushindi katika michezo hiyo? Tusubiri na kuona. Alfu Matuta ndio jina langu. Hivyo ndivyo ambavyo natamatisha katika dondoo michezoni, 9 kamili mpaka 9 na dakika 10. Chao.